Ndio maana hapa ninahubiri, sijakuambia jiunge na dhehebu, ninakuambia acha dhambi, okoka. Sisemi ujiunge na dini gani, nasema acha dhambi, okoka. Achana na madhehebu, achana na dini, amua kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Okoka. Unasali huku ni mzinzi, unafikiri una uzima? Hakuna uzima. Unatoa sadaka ulizohongwa kwenye baa, unafikiri ni uzima? Huo sio uzima. Uzima ni kuacha, kutubu, kuacha kabisa na kumfanya Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tubu dhambi, okoka leo. Tubu dhambi, okoka leo. Tubu dhambi, okoka leo. Usifichame kwenye dhehebu, usifichame kwenye dini. Toka hadharani, okoka. Usijivunie dhehebu, usijivunie dini. Dhehebu halina msamaha, dhehebu halina msamaha, dini haina msamaha, dini haina msamaha. Kinachosamehe ni maamuzi yako ya kuamua kutubu na kuokoka. Okoka jioni leo. Ninapohitimisha, amua kuokoka, usidanganyike. Hakuna uzima wa milele nje ya kuokoka. Hakuna uzima wa milele kwenye dhehebu lolote. Hakuna uzima wa milele kwenye dini yoyote. Haupo uzima wa milele. Ili upone hukumu ya Mungu ni kuokoka, ni kuokoka. Yesu atakapokuja haji kuchukua dhehebu, haji kuchukua dini, anakuja kuchukua watu walioacha dhambi wameokoka. Anawachukua wateule, anawachukua watakatifu walioamua kuacha dhambi na kuokoka. Ndio maana ninakuambia acha dhambi, okoka.